God have mercy upon us.
Rayvanny, leo hii tunataka uende kwa P Diddy maana tumesikia ametoka jela.
Mi siwezi nikwambie,
Hauwezi nini? Mbona tumesikia P Diddy anagawa hela kwa kila msanii. Rayvanny, wewe nenda upate hela.
hata aibu huoni,
Sioni aibu wapi wewe?
Wewe Rayvanny unakuwa kama mpumbavu, mbona wenzako wasanii wengine wameenda kumuona?
usinitukane,
Nisikutukane nini wewe? Alafu ujue Rayvanny unazingua, mimi nitakuzingatia ujue Rayvanny.
Mwache bwana.
Anazingua sasa huyu. Acha mimi namzingatia.
Anazingua wapi sasa?
Niache bwana na wewe. Mimi ndio nitamzingatia ujue.
Oe. Oe, mwache bwana naye wewe. Sio ukizingatia hivyo. Natakiwa uende kwa P Diddy achukue hela.
Sasa anakataa nini sasa?
Sasa ndio mzingatie. Acha.
Majeshi niache.
Mwache kwa na majibu yako.
Niache bwana.
Hebu njoo huku wewe. Wewe Rayvanny. Wewe unamuogopa P Diddy nini?
fadhali hata nyani.
Una maana gani kusema hivyo wewe?
Wewe umeshindwa kumuelewa. Yaani Rayvanny anachokisema kwamba yeye anamuogopa sana nyani kuliko P Diddy.
Sijashindwa kumuelewa mimi. Ah, namuogopa sana nyani kuliko P Diddy.
Sasa Rayvanny kama umuogopi P Diddy, mbona wasiwasi wa kwenda?
Sina wasiwasi naye,
Wewe ni wasiwasi wapi wewe? Alafu tukupe siri. P Diddy ni mbaya kama unavyomzania wewe.
baya kwenu kwangu ni uwaridi,
Mbaya kwetu kwako uwaridi. Ndio uende sasa. Wewe muone Baraboy eh? Kaenda kule kapata tuzo ya Grammy. Ndio tuzo ya Grammy eti?
Sijui mimi.
Au ni Grammy Kokoda?
Grammy Cla.
Grammy Club.
Grammy Cla.
Diamond kaenda kule kapata nini?
Alikuja na gari jipya.
Kaenda
Alipokuja na gari jipya akatembea, alikuwa anatembea hivi.
Anaposhuka kwenye ndege nilimwona.
Ulimuona? Alikuwa anatembea hivi.
Kuna mwingine nani? Justin Bieber.
Justin sorry, Bieber.
Nani?
Justin Bieber.
Dennis Bieber.
Bieber. Bieber.
Umeona? Kawapa na nili mazagazaga ya kutosha. Diamond kampa vitu vingine ambavyo sio vya kupost. Au umesahau?
Sijasahau.
Sasa Rayvanny ndio na wewe uende sasa.
hata aibu huoni,
Aibu gani wewe? Alafu inaonekana wewe unamuogopa P Diddy.
Ngoja kwanza. Rayvanny, sasa wewe unataka tukupe kitu gani ili uweze kupata ujasiri wa kwenda kuonana na P Diddy?
pochi nene
Ah, unahitaji pochi nene ili kwenda kuonana na P Diddy, hiyo haina shida.
Sio pochi nene, wewe hutakiwi kupewa hata kitu.
hauna hela nini?
Sio hatuna hela, hela tunazo, hatukupatia hata shilingi mbovu alafu.
Tulia. Relax. Hela tunazo na lazima tumpatie hela. Au unasemaje?
Ah, wewe bana wewe bana.
Hela tunampatia basi usizile basi. Rayvanny, hela tunazo. Hela mimi nakupatia. Sasa nikisha kupatia hela, usije ukaniblock.
Asa kwa nini ni kublock?
Sio ni block. Sasa mimi pesa nakupatia. Pesa nakupatia kama zilivyo. Tupatie shilingi ngapi?
Mpatie zozote bana. Ah.
Hela nimeweka.
Wewe hujaweka hela kwangu mimi wewe. Hey.
Sasa nimeweka.
Wewe umezangusha ni?
Ah.
Hao watakuwa Diamond kule.
Hamna.
Mimi sina hela.
Au niliweka huko?
Sina hela mimi.
Hii hapa.
Hii hela yangu.
Nilijua huu ni mfuko wangu.
Mfuko wako wakati mfuko wako na sitaki.
Huu nilijua mfuko wangu. Kumbe mfuko wangu huku.
Wewe mfuko wako si una wewe.
Sana mimi bwana.
Una hela siku hizi?
Naona hapa zipo kama 30,000. 1, 2, 3. Hizi ni 30,000 hapa. Sasa hizi hela tunakupatia. Sasa wewe unaweza kumpatia alafu akaniblock.
Mtajijua na wenyewe. Leta kwanza nikusaidie kushika.
Hizi hesabu. Wewe toka, njoo. Mjinga nini wewe?
Nimesahau.
Haya, nadhani chukua hizi hela uhakikishe unaenda kwa P Diddy.
Sawa na kwenda.
Unaongea tu. Sasa hizo hela tumekupatia. Ukienda kwa P Diddy hata ikwambia sijui twende tukatazame movie, wewe nenda usiogope. Au unasemaje?
Usiogope, kuna fursa zingine unazipata kule. Sisi tumekupa hela ndogo hizo, huyu jamaa kakupa hela ndogo majeshi.
Yeah.
Wewe ukija na hela nyingi.
Itakuwa unyama.
Kama Diamond. Diamond kaja na gari, kaja na kapanda na ndege na anatembea hivi. Wewe ni Diamond kabadilisha mwendo. Anatembea hivi. Wewe ni Diamond.
Hizo ni raha. Hizo ni raha. Sasa mimi nadhani tutakutafuta kwenye simu. Lini?
Kesho, sasa anaenda kesho, sasa anapanda ndege. 30,000 inamtosha, anapanda ndege hadi kwa P Diddy.
Poa basi. Tukutakie mchana mwema. Kwa hiyo
Toto kauta, toto kauta, toto kauta, toto kauta. Oya we mwenzenu vipi? Ai, mtoto kauta, toto kauta. Sikautaka mwenyewe. Uhu. Kawaletea wauni shobo huyo.
God have mercy upon us.
Mbona kama simu inaita? Mimi nasikia kutoka kauta mtu anapiga piga simu ovyo hapa.
Jeshi Genius.
Halo.
Hello.
Vipi?
Niambie.
Wasalimia watu watatu kutoka hapo ulipo.
Ah, watu watatu. Wa kwanza kuna Zuchu. Wa pili kuna bwana Diamond Platnumz. Wa tatu kuna Chino wana Chino, Achino.
Ah, ndo inavyotakiwa. Sasa hivi sitakiwi sikia. Wewe mwanetu leo mimi nimeamka sijielewi hapa.
Ujielewe tena?
Nina ugwadu.
Una nini?
Nina ugwadu.
Sasa mwanangu, kama una ugwadu ndio unipigie mimi simu.
Yaani nataka uje unione.
CG, CG, CG. Mimi nimeokoka katika jina la Yesu Kristo. Wewe unataka nije huko nifanye kipididi pididi? Sitaki.
Wewe njoo bana.
Sitaki pepo mharibifu. Toka ushindo katika jina la Yesu Kristo. Unataka nifanye mimi kipididi? Nitembee kama Diamond, nitembee hivi. We, mimi sitaki. Hapo jua nini? Hivi vipi kuhusiana na Rayvanny?
Alafu siku mbili zote sijamtafuta. Ngoja nirudi kwanza gengeni. Tampigia simu.
Ah, okay basi mpigie simu afu baadaye utaniambia.
Haina shida.
Okay. Okay, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta. Kuna nyimbo moja ile inasemaje? Yesu ninyandue, ninyandue. Yesu ninyandue, nipate mimba ya imani.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre.
Ah! Nimetoka gengeni nimechoka, sasa hapa nimpigie Rayvanny ili nijue je, kaenda au hajaenda, kwa sababu siku mbili zote sio mchezo.
Unayepigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Na watu wa mtandao wao wanajua kupandisha watu pressure.
Baadaye. The number you're calling is not reachable. Please try again later.
Hey. Hapa nipigie Mr. Kibwe hapa, hakuna namna.
Na mpenzi wangu hani, simuoni mtafrani, namuita ani aonekani, ani, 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 ani. Mbona msumbufu huyu? Majeshi Genius. Halo.
Kwenye line halo.
Halo.
Oye, ambaye nimepigia Rayvanny hapatikani.
Huyu atakuwa labda akakublock huyo.
Hii? Ani block tena.
Atakuwa akakublock huyo.
Basi mpigie tuone wewe.
Aya sawa, ngoja nimpigie tuone kama atapatikana, maana huyu atakuwa akakublock.
Poa.
Rayvanny. Mambo. Samahani, mimi uje nani? Mimi Zuchu nilembele nyimbo ani. Ani. Rayvanny. Nataka nikuulize hivi sasa hivi uko wapi?
Naenda bichi kula upepo wa bahari.
Ah, kumbe unaenda bichi kula upepo wa bahari. Oh, sikiza sasa Rayvanny. Mimi sio Zuchu, mimi ni Mr. Kibwe. Ile siku tulikuwa wewe, mimi Mr. Kibwe na Mr. Majeshi Genius. Sasa nataka nikuulizaje, ile hela aliyokupa Majeshi Genius iko wapi? Unainywa pombe? Wewe Rayvanny? Hello, Rayvanny? Wewe Rayvanny? Amekata. Sasa hapa sina budi nimpigie Majeshi nimwambie kila kitu kuhusiana na ile hela.
Kumbe simu inaita nayo inapenda kuita kimya kimya. Shida nini? Mr. Kibwe. Oya.
Hello Mr. Majeshi. Rayvanny amepokea bwana.
Anapatikana?
Sasa kanambiaje? Sasa hivi anaenda bichi kula upepo wa bahari.
Halo. Halo. Ashraf yangu.
Imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Diamond P Diddy.
Hii hapa taarifa habari.
Si ngajua Diamond P Diddy.
Diamond na P Diddy wamefanya nini? Hii taarifa habari, watazamaji wanatutazama kuhusiana na taarifa habari.
Ah, okay. Twende taarifa ya habari.
Zifuatazo ni taarifa habari. Ni mimi hapa Mr. Kibwe nikiwa na Majeshi Genius. Taarifa habari iliyotupatia kwa sasa hivi ni kwamba kuhusiana na swala la P Diddy kutoka na wasanii mbalimbali kwenda kusherehekea shughuli yake huko chumbani kwake.
Oya. Hii ni taarifa ya habari, hebu kwa serious bwana. Ongea kuhusu vijana ambao wameenda kwa Diamond kumuuliza vitu ambavyo sio vya kuposti na Diamond kakubali kwamba hivyo vitu ataviposti. Kakubali kwa wale vijana. Kwa hiyo taarifa ile lazima inakuja.
Kumbe walivyoenda kwa wale vijana alikubali Diamond kabisa kusema
Diamond kasema vitu na amesema vitu ambavyo sio vya kuposti, yeye anavyo kwa simu yake ataviposti.
ataviposti. Tupate taarifa kamili kutoka kwa mwandishi wetu wa habari. Sema unajua nini mwanangu? P Diddy yenyewe P Diddy mtu mbaya. Mimi mwenyewe sinaenda kwa P Diddy.
Yes! Fundi mitambo bado anapeleka taarifa huko wewe.
Hey mama yangu, fundi mitambo nini? Napeleka bana taarifa huko. Oa, wewe umenileta wapi?
Wapi?
Sasa wewe umenitoa nyumbani umesema tunakuja huko. Huko umekuja kufanya nini sasa?
Siko Diamond Platnumz.
Acha masiara bwana, Diamond Platnumz anakaaje nyumba kama hii bwana?
Wewe ndio kweli.
Sikatoka kwa P Diddy huyu Diamond.
Kwani ukienda kwa P Diddy kwani kuna shida gani?
Ndo kae humu ndani.
Unakaa.
Bwana ngoja.
Kwa hiyo yale magari sijui nini anavyoonyeshaga mtandaoni ni vya kwake. Sio vya kwake.
Kwa yale magari yameenda wapi sasa?
Yaani siwezi kukaa nao hata ndani.
Amelala nao ndani?
Unachukua moja moja unaweka ndani nini? Waizi wengi sasa hivi wewe hujui. Sasa yeah, wewe unaona toka tumetoka huko umekuta hapo na mlinzi hata mmoja.
Afu kweli nimeamini kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa uvifanye sio vya kuposti. Sasa Diamond aposti nyumba kama hii kweli?
Ndio hapo. Kuna vitu ambavyo sio vya kuposti. Wewe Diamond anaweza kaposti anakaa.
Nimeamini mwanangu.
Ndio hivyo. Sijui yupo ndani.
Mimi nimeweza kumena muona gari mtandaoni anapotrend magari manini manini. Kumbe analala na magari ndani.
Sasa unaona wewe kama wewe. Unaweza kulala ndani hela zipo nje.
Sio vitu vya kuposti hivyo.
Hela zipo nje unaweza ukachukua ukaziposti mtandaoni kwamba wewe nani? Watu waje hapa nje wazikute hela.
Wanakuibia. Wanakuibia.
Tuwe makini, tuwe makini. Sasa hapa sijui tumgongee mlango kwa sababu anaweza akajua wewe Mr. Kibwe na majeshi wamekuja hapo nje.
Sio, anaweza kajua sasa kina P Diddy.
P Diddy tena.
Bwana juzi walienda kwenye Wasafi Festival, sio Wasafi nini wanaita ile? Wametukana sana wale. Mama P Diddy, Mama P Diddy.
Mbeya huku Mbeya.
Watu sana.
Unajua watu wanaokaa Mbeya wanakaa mwishoni mwa dunia.
Kwa ndo wamwambie Mama P Diddy kweli rafiki yangu Mama P Diddy.
Sijui
Oh Mama P Diddy. Sawa.
mtu wa P Diddy.
Mko P Diddy.
Ukorofi huko.
Nimesahau.
Wasimbala Masimba Dangote.
Yaani sisi tuko nje hapa tunagonga mlango, wewe unatuangalia. Haya, hebu tuambie ukweli. Sisi leo hii tumekuja serious, tunataka utuambie ukweli kuhusiana na watu ambao wanasema kwamba wewe ulienda kwa P Diddy na mnaenda chumbani kuangalia movie. Hii ikoje?
Sio kweli wanazusha,
Hawazushi ni kweli. Sasa Diamond tunataka utuambie. Wewe mwenyewe kwa mdomo wako uliongea kwamba kuna vitu tulifanya sio vya kupost. Sasa hivyo vitu tunataka tujue. Je, hivyo vitu ni vitu gani?
chitaki chitaki mi
Hautaki. Yaani unatujibu dharau. Majeshi, hebu mzingatie kwanza huyu.
Mbona una kilanga sana huyu? Shezi type C wewe. Sasa siwezi kukuache. Unajua ana kilanga sana huyu.
Huyu ni mjinga.
Sijui upoje huyu.
Wewe mimi nataka nimzingatie. Niache nimzingatie. Sasa anazingatia aende kwa nani kule? Kwa P Diddy, wewe unaenda kwa P Diddy kufanya nini?
Mwache. Mwache, mwache. Mwache.
Hebu niache kwanza mimi nimzingatie.
Ngoja, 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 ngoja. Utamuumiza, utamuumiza. Inabidi atuambie ni vitu gani ambavyo sio vya kuposti. Unaona? Sasa Diamond, kama unasema hili swala wanazusha, sasa tunataka tuambie wewe ni kwa nini uliongea kwamba hivi vitu sio vya kuposti?
radiki,
Sio kiki. Leo hii tunataka tujue vitu gani ambavyo sio vya kupost. Hebu tuambie.
kwani nawahusu
Ndio inatuhusu na lazima tujue watu wamewaposti, watu wamewaponda, watu wanaita sijui mama P Diddy. Hivi wewe uliona ilete?
Mimi nimeona hadi Zuchu anatupua chupa, anamleta eti mkapididi, mkapididi.
Akaikataa.
Akaika, alipokata, kaifanya hivi. Huko.
Eti waone. Unaita waone. Ila watu wa Mbeya bana.
Oya, oya. Mbeya usiende.
Mbeya twende, si tuje tukaenda Mbeya kufanya show.
Alafu tumepewa show joto tuende Mbeya kule.
Mimi siendi. Mimi siendi.
Tunaenda.
Mimi ngoja niondoke.
Tunaenda tukapate hela.
Mimi siendi Mbeya, ngoja niondoke.
Usiondoke sasa, unaondoka unaenda wapi? Wewe unamwachaje sasa?
Nilikuwa nimesahau. Kwa hiyo Diamond, kwa hilo sakata zima nyewe hilo mmelichukuliaje?
vijineno neno tushazoea.
Umezoea? Huyu sio kumwacha.
Yaani amezoea kwenda kuangalia movie.
Najua hapo umekoma. Hebu tuambie ukweli. Baada ya kwenda kwa P Diddy kufanya fanya survey survey, kupita pita kwenye vyumba vyumba kule nyuma ya madirisha, ulikuwa unasikia maneno gani?
Inama kidogo.
Inama kidogo.
Baada ya kusikia hilo neno inama kidogo, neno gani lingine ambalo ulisikia?
Shika magoti.
Hey!
Na baada ya kusikia shika magoti, neno gani lingine ulisikia?
Pitishe kwa chini.
Hey! Ashaliwa.
Wewe sio kuliwa. Kwani ipitishe kwa chini kwani maana yake nini?
Kwani si kama yani kuliwa inamaanisha kama alikuwa na chakula chake, si watu wanachukua wanakula.
Hamna bwana. Huyu Diamond mwenyewe umemsikia alikuwa anasema kuna vitu ambavyo sio vya kuposti na kuna vitu ambavyo vya kuposti. Vitu gani ambavyo sio vya kuposti?
Mfano bange. Sasa unaweza kuposti bange kweli?
Huwezi kuposti bange.
Unasema ipitishe kwa chini, kwa hiyo ile bange unavyompa unampitishia mtu kwa chini ili mradi kamera zisione.
Na uwezi na uwezi kupitisha kwa chini bila kuinama. Sasa upitisha kwa chini hivi, yani ona kwa mfano hivi, eti unaipitisha kwa chini hivi. Lazima uiname kidogo hivi, alafu unaipitisha.
Kumbe ndio maana ulifaulu mathematics. Wewe sio kupata F.
Mimi nimefaulu, alafu mimi ndio niko wa kwanza darasani.
Umeona sasa?
Wewe acha tu.
F ya 29.
9. Wewe ulijuaje? Tuliko wote.
Kwa Diamond baada ya kumpa huyo mtu sijui ulipitisha kwa chini vitu ambavyo sio vya kuposti, mfano kwa mfano bange eti.
Alafu
Yeah.
anainama hivi, alafu anaipitisha kwa chini. Yaani hivi tu hivi.
Kwa si au unajua yakweje? Kwa mfano ukishampa yule mtu anayepokea unamwambia maneno gani mengine?
Oh, saiweke, aiweke, iweke.
Aiweke. Majeshi.
Si bange iweke sasa.
Sasa bangi utaiwekaje?
Wana
Yaani bangi yani uiname hivi, uiname kidogo, alafu upitishe kwa chini, alafu iweke, utaiwekaje bangi? Alafu vitu ambavyo sio vya kuposti. Kwanza vitu kama vile utakiwa hata kukaa navyo ndani.
Tumuulize sasa ni vitu gani hivi ambavyo sio vya kuposti.
Ngoja tumuulize. Hebu Diamond, hebu tuambie ukweli, ni vitu gani ambavyo unatakiwa upitishe kwa chini alafu iweke ambavyo sio vya kuposti?
Tamu pipi ya kijiti.
Mpumbavu wewe.
Ndio maana alikuwa anasema sijui ilimradi kiki.
Sasa kumbe pipi ya kijiti.
Pipi ya 100.
Sasa
Kwanza mimi
mimi kanipotezea muda wangu, mimi ningekuwa nishaondoka nyumbani muda tu hapa.
sasa sijui tutakutana kwa Mr. Chabo.
Sasa afu wewe Diamond wewe. Yaani no, kumbe pipi ya kijiti.
Usipige, usimpige.
Niache bwana.
Oya blaza. Mbona nyewe mmekuja ghafla? Nyewe ni akina nani? Zombi na Sele, karibuni sana hospitali. Mna shida gani?
Dokta nicheki homa ama UTI.
Homa ama UTI?
Sasa ni sababu gani inayokufanya utake kupima hayo magonjwa?
Yule mtoto wa jana kanifanya kama sijielewi.
Okay sawa, leta mkono tukuchome.
Hebu kelele uko unalia nini?
Dokta panawasha, panauma,
Kwa hiyo kama panawasha ndio ulie.
Toba.
Toba.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Harmonize, leo hii tumekuja na P Diddy.
mbona simuoni?
Sio tumekuja naye. Unatakiwa wewe uende kumuona, maana tumesikia P Diddy ametoka jela, kuna baadhi ya wasanii wameenda kumuona. Na wewe itabidi uende ukamwone P Diddy.
Siwezi peke yangu.
Sio hutaweza peke yako, yani tunaenda wote watatu, mimi, wewe na Mr. Kibwe. Ila wa Makonde bwana anakuwa kama washamba.
Hakuna makonde mshamba.
Sio hakuna Makonde mshamba. Haya Harmonize, unakubaliana na sisi kwenda kumwona P Diddy?
Mwenzako naogopa,
Wa Mr. Kibwe. Mbona wewe anazingua huyu?
Anazingua ndio.
Hapo unajua mimi nitakuzingatia wewe.
Majeshi unamzingatia kwa nini?
Anazingua bwana.
Wewe ndio unazingua, mimi nitakuzingatia wewe ujue.
Usizingatie, acha ujinga.
Wewe endelea tu ujinga ujinga wako. Haya, Harmonize, hebu tuambie ukweli, ni kitu gani tukupatie ili uweze kupata ujasiri wa kwenda kuonana na P Diddy?
ninywe nilewe.
Kumbe unataka unywe ulewe. Si bora ungesema mapema. Majeshi, hebu leta mizinga hiyo. Ule kapi? Au umeacha?
Hii hapa bwana. Unajua tu lazima
Harakisha bwana.
safi sana. Unajua nini? Huyu inabidi anywe hapo ili twende kwa P Diddy, au unasemaje?
Afu unajua P Diddy mimi kama kuna siku nakumbuka alinitumia text, amesema niende nikamuone.
Umesikia ndege inapita huko? Au ni wenyewe hao? Wanaenda kwa P Diddy.
Wanaenda kwenye P Diddy?
Si wasanii wengine utakuwa unajua kuna kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Zuchu.
Sasa hao wote P Diddy wamepita nao.
P Diddy anapita nao.
Mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta, mtoto kauta.
Vipi Harmonize, baada ya kunywa umelizika vipi? Tunaenda kwa P Diddy?
Sura baya toka hapa.
Oya, mbona anazingua huyu? Oya, unajua si hatuchekeshi Oh, si atuchekeshi unajua. Oh, nitakuzingatia mpaka utapike bia zetu.
Toka na pigo zako za kifala we.
Hivi upoje huyu? Unajua mimi nitamzingatia huyu.
Ah, wewe majeshi nini?
Huyu hajalewa muni huyu.
Sasa ndio umzingatie au?
Huyu takiwa tuzingatie bwana.
Mimi nitakuzingatia wewe ujue.
Unizingatie na Mr. Kibwe.
Hujamuita wewe Harmonize, Harmonize nimemuita mimi mpaka nikuzingatie au?
Oh, Mr. Kibwe unazingua.
Ah. Mimi nitakuzingatia ujue.
Unazingua ujue. Hamna, usizingatie bwana.
Harmonize nimemuita mimi, wewe unataka kumzingatia alafu siku nyingine atakuja.
Ila huyu hajalewa muni tu.
Haya, Harmonize, hebu tuambie ukweli. Tukienda kwa Pididi tunarudi saa ngapi?
Swalala.
Twalala.
Walala.
Ah, we.
Ulala kwa pididi.
Ah, majeshi.
Babu, wataka kupididiwa.
Hii imeenda kabisa.
Zuchu na Diamond. Leo hii kuna
Ah, we. Ongea ukweli bwana, Zuchu na Diamond vinatokea wapi tena?
Nimesahau blaza zamani.
Okay, mwambie mtu ukweli.
Mbosso, leo hii tumekuletea pisikali. Hii hapa. Wewe unaionaje?
Wanini, wanini, wanini mimi, wanini?
Sio wa nini? Hivi Mbosso anajielewa kweli huyu?
Hajielewi kabisa, hajitambui huyu.
Yaani tunamletea demu kali, peace kali na kipindi cha baridi hapo anasema wa nini?
Yaani mwenyewe akasome kwa udemu. Sijui Zuchu, sijui nani, wewe umuone huyu.
Umeona eti? Haya Mbosso, demu namkataa. Unasema wa nini? Sasa Mbosso ukishikwa na upwilu, utamaliza na nini?
Vichenza na malimao.
Hey!
Wewe mpumbavu nini? Yaani unatumia vicheza na malimao demu mkali kama huyu yupo? Au hujawahi kuwa na mpenzi nini?
Nilikuwa na mpenzi, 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 mpenzi,
Hey! Yaani kumbe ashaye kuwa na mpenzi. Sasa Mbosso tunataka tuambie, huyo mpenzi wako yuko wapi?
akanifanyia ushenzi, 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 ushenzi.
Kumbe ashaye kuwa na mpenzi.
Afu anatumia vichenza na malimao.
Sasa Mbosso, utake usitake, sijui wa nini, sijui sio wa nini. Sisi tumekuachia hapa dem, sisi tunaondoka.
Na marufuku kutumia vichenza na malimao kumaliza upwiru.
We Mbosso, mbona unaniangalia sana? Unataka kuniambia nini?
Nikunong'oneze
Ninong'oneze? Ehe, naambia unataka kusema nini?
kwenye zipu
Kwenye zipu? Kwenye zipu kuna nini?
kuna kirungu, usikamate utawaita wazungu.
Umesema nitaita wazungu. Haya, leta nikamate niwaite wazungu.
Mbosso huyo huyo. Wa nini? Wa nini? Wewe Mbosso wewe. Ha, unataka kumchukua, unataka uende naye wapi?
Anataka tena mshete.
Anataka tena mshedede wakati wewe ulisema wa nini huyu? Wewe ngoja nikuzingatie, hebu kaa vizuri.
Ah, ngoja. Mimi ndo namjua jinsi.
Niache nimzingatie mimi.
Acha nimzingatie mimi mwenyewe.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Ah, ndio Mungu majeshi. Kumbe uko hapa nafua. Basi sawa, umesikia? Mimi leo hii niko na shemeji yako huko ndani. Mtu yote akija mwambie sipo.
Ah, uhakika haina noma blaza. Basi mimi nipo hapa naendelea kushaosha ya force, si unaelewa?
Unajua leo Jumapili nataka mtoto kauta. Kwa hiyo mtu yote akija huku mwambie sipo, niko zangu ndani huku. Usimwambie kama nipo, sawa?
Unapenda yao mambo mbavu ile. Poa, haina shida basi.
Ah, sawa. Nataka ni nini leo na shemeji yako mtoto kauta? Mtoto kauta. Kama nilivyokuambia eh?
Pia de blaza bwana.
Hadi.
Ah. Zuchu bwana.
Warere.
Wakacha.
Wakacha.
Walele. Nahisi moja kumwangalia blaza wangu.
Eh.
Blaza wangu ameniambia eti nikwambie hayupo. Yupo ndani ila ameniambia nikwambie hayupo. Wewe mgongee mlango tu humo. Yupo.
Ah ah. Wewe majeshi. Wewe ndio umegonga mlango?
Mimi? Wewe uone au umuone mtu wewe huko au?
Wewe Zuchu, wewe si nimekwambia mimi nina mke. Umekuja hadi nyumbani.
Penzi lako fundi nimenasa.
Umenasa? Umenasaje sasa? Wewe si nimekwambia mimi nina mke. Hapo majeshi, wewe nimekwambiaje?
Wewe umeniambia mtu akija mimi niseme wewe haupo lakini si upo ndani.
Sasa nimekwambia mimi sipo. Ah, bana unazingua sasa.
Ah, mimi nikajua kwa vile upo ndani.
Sasa wewe naye Zuchu wewe. Wewe unakuwa kama mchawi ndugu yangu. Nimekwambia mimi nina mke tayari.
Kama uchawi upo,
Sawa, najua uchawi upo. Sasa kama uchawi upo mimi nifanyeje?
mganga wako fundi. Sasa
Hebu kelele huko. Wewe unataka hadi mke wangu akusikia nifumanie? Ah, hebu niambie ni kitu gani kimekuleta kwangu?
poke
Nipokee. Ah, hebu niambie nipokee nini tena?
zawadi
Zawadi. Sasa Zuchu, zawadi unanihitaji nyumbani afu unajua kabisa mimi nime ndio nakwambia ukanini ukatoe mkeka kule.
Na wewe unaongea na nani?
Umenisikia?
Nimekusikia. Ndio maana nimetoka ndani.
Hamna, niko na ile nyumba ya Zuchu. Unajua mkambe nyumba.
Nyimbo ya Zuchu.
Hivyo.
Mimi nipo ndani, nasikia sauti za kike huko nje.
Ngoma naimba mimi pale Zuchu anasema wekea, wekea zawadi. Ndio umesikia?
Yaani wewe. Ehe, huko nje. Naona naongea na mume wangu.
kewezio eke nyumba ndogo.
Mke mwenzangu? Mbona sikuoni, uko wapi?
Niko magharibi lizamapo juu, wewe upo mashariki.
Ah, upo magharibi. Umefuata nini kwa mume wangu?
Kipo kidude
Mume wangu, unakosa kitu gani kutoka kwangu?
eti hujui kupika.
Na wewe kelele huko. Na iwe mwanzo na mwisho kutembea na mume wangu. Hem, twende na wewe.
Oh, shemeji, shemeji, msamehe.
Twende huku.
Msamehe shemeji. Msamehe, msamehe.
Kuongea.
Msamehe, msamehe.
Useme nakupa hela.
Naye toka hapo unasubiri nini? Mpige huyo.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Harmonize, uliachana na Kajala, umekuja kuachana na Posh Queen. Sasa tunataka utuambie ni sababu gani imekufanya umeachana na hao wawili?
Kuna mtu hichi kichwa na kisumbua,
Kuna mtu hicho kichwa anakisumbua. Mr. Kibwe, hivi unamuelewa kweli huyu?
Mimi simuelewi majeshi genius.
Huyu yani anaachanaga na wanawake, anaachana nao, anaachana nao, anaachana nao. Yaani kuachana nao unaweza kuzidisha hata mara 200. Umeona? Harmonize, hivi upoje wewe?
mwenzenu pombe nishaacha,
Yaani Harmonize wache pombe wewe? Wewe muongo sana. Ah, hebu tuambie kitu gani kingine kwani umeacha?
kuvuta nishaacha,
Du! Ah, hebu tuambie. Sasa wewe kitu gani ambacho hujaacha?
ila mapenzi siwezi acha, japo yananiumiza.
Ndio lazima ya kuumize. Yaani umeachana na Kajala alafu pia umeachana na Posh Queen.
Alafu pia tena anasema kuna mtu hicho kichwa anakisumbua kwa sasa hivi. Mr. Kibwe, hivi unamuelewa huyo?
Mimi simuelewi kabisa huyo Harmonize.
Sasa Harmonize, tunataka tumjue huyo mtu anayekisumbua hicho kichwa chako ni nani?
Siku nikilewa mtajua,
Siku kilao tutamjua. Wewe ndio kweli wewe. Sasa tukwambie sisi tunamjua.
Ah ah, majeshi. Ushamjua?
Tunamjua, kwani humjui?
Mimi simjui, hebu nitajie ni nani huyo?
Humjui? Si dem fulani hivi hana hata shape.
Ana shape.
Hana shape huyu mwe alienda Mbeya alikuwa wauni. Wakapata na vinanili.
Nishamjua.
Si Zuchu huyu.
Zuchu kumbe.
Umeona sasa?
Sasa Harmonize, kwani unampenda Zuchu? Ah, hebu tuambie, Posh Queen na Kajala utaweka katika kundi gani?
Kwenye kundi la wafu,
Du, toba.
Toba.
Sasa wewe Harmonize au unaweka katika kundi la wafu, ni sababu gani iliyofanya kuachana nao?
moyoni wachafu,
Moyoni wachafu.
Hey, Mr. Kibwe, tumepigwa hapa.
Tumepigwa na kitu kizito.
Sasa wewe Harmonize, hawa walioweka kwenye kundi la wafu ukikutana nao, wewe wanakuchukuliaje?
wananichukia baridi barafu.
Ndio lazima kuchukua unawatongoza, unasijui unafanyaje hivi, huyu upoje huyu?
Simuelewi mimi.
Alafu apendaga watu wenye vishundu huyu.
Vishindo ndo nini? Vishindo ndo nini?
Nyashi nyashi nyashi.
Nyasi. Vinyasa anapendaga?
Nyashi.
Nyashi. Kichina hicho nyashi.
Nyasha.
Nyashi.
Ila Harmonize, watu wakishajua unampenda Zuchu, watu watakutukana, watakusema, utaona aibu kubwa sana.
Hata wakisema maneno ni bure, maana nyani alionage kundule.
Du!
Mr. Kibwe, unajua kwani Harmonize anaongea yote haya? Itakuwa amelewa.
Ndio bila shaka Harmonize amelewa ndio maana analopoka.
Sijalewa, sijalewa.
Huyu hajalewa. Kwa jinsi anavyoongea. Sijui sasa kama kashtua ama hajashtua. Sasa Harmonize, tunataka utuambie familia ya kina Zuchu, baba, mama, mjomba na wengine wengi, una neno lipi la kuambia?
Tangu kama kosa tena nipo razi kutoa posa.
Du, toba.
Toba.
Wewe Harmonize tukupeleke kwa P Diddy wewe.
Kwa Pididi tena.
We.
Akapididiwe.
Hii imeenda.